Kasi ya ukataji wa miti inaelezwa kusababisha zaidi ya asilimia 60 ya eneo lote la ardhi ya nchi kuathiriwa na jangwa na kusababisha vyanzo vingi vya maji kuendelea kukauka na mazingira kuharibika.
Ndani ya wilaya yetu kuna baadhi ya maeneo ambapo kuna shughuli ambazo zinafanyika ni kinyume na taratibu, kanuni na sheria za nchi. Tumeendelea kuhamasisha, kuelimisha, lakini pia inafikia hatua tuone uwezekano wa kuchukulia hatua watu ambao wanakiuka taratibu na sheria za nchi.
Pamoja na kuwa na sera ya taifa ya misitu, wanyama, maji, kilimo na ardhi, sheria ya misitu ya mwaka 2002, sheria ya madini ya mwaka 1998 na sheria mpya ya madini ya mwaka 2010 na sheria ya mazingira ya mwaka 2004, lakini bado kasi ya uharibifu wa mazingira ni kubwa mno.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa kila kijiji sasa tayari kina sheria ndogo ya hifadhi na mazingira na usafi wa mazingira, na zile zilizotengenezwa mwaka 2013 na 14 zimefanyiwa mapitio baada ya haya, kulingana na matukio ambayo tumekuwa tukiyapata katika wilaya yetu ya Chato, ili kuzipa uzito ili ziweze kufanya kazi barabara.
Elimu inatolewa kila mara kupitia mikutano ikiwa na lengo la kuwakumbushia wananchi umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Ukitumia wanafunzi, uhamasishaji unaenda mpaka kwa kila kaya kwenye jamii. Kwa hiyo uhamasishaji au elimu ya shughuli za mazingira ni wa hali ya juu. Tuna hakika ujumbe umefika kwa kila mtu. Taasisi zimeshinda tuzo, kata zimeshinda tuzo na vijiji vitano vyetu vimeshinda tuzo. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi kwamba utoaji wa elimu uliwafikia watu wengi.
Wilaya ya Chato imeanzisha mfumo wa upatikanaji wa taarifa za uchafuzi wa mazingira kwa namba maalum.
Tume advance zaidi na tumeweza kutoa namba maalum. Namba hiyo itatumika katika kuarifu matukio ya uchafuzi wa kimazingira. Pale ambapo unaona kuna tukio la ajabu limefanyika, utatutumia picha ile kupitia namba ile ya WhatsApp au utapiga simu, bwana, hapa kuna tatizo hili limetokea, na moja kwa moja tutamwambia mhusika wa eneo husika, bwana afya, aweze kufanya utekelezaji, kuchukua hatua haraka kulingana na uchafuzi uliotokea.
Kasi ya ukataji miti na uharibifu mwingine wa mazingira ni uthibitisho tosha kwamba taasisi zinazoshughulika na mazingira hazijamudu kuzuia uharibifu wa mazingira licha ya kuwepo kwa sheria na sera nzuri.